Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa ulinzi, ni asante kwamba Mungu anasimama na sisi, ni asante kwamba Mungu anatuongoza kila wakati. Letu ni kumshukuru, kumtukuza na kuendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu, kuongeza imani yetu na matumaini yetu kwake nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawakaribisheni kwenye somo letu la leo. Wana Padre Pio, somo letu la leo tunapata kutoka Samueli wa pili sura ni ya 7, tutasoma kuanzia mstari wa 18 hadi 29. Kisha Mfalme Daudi akaingia ndani na kuketi mbele ya Mwenyezi Mungu. Alafu akaomba, mimi ni nani e Bwana Mungu, na jamaa yangu ni nini hata ukaniinua mpaka hapa nilipo leo? Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako, Bwana Mungu. Zaidi ya hayo, umeiahidi jamaa yangu mambo makubwa katika miaka mingi ijayo, na kwamba umenijalia kuona hayo. E Bwana Mungu, nikuambie nini zaidi, mimi Daudi mtumishi wako? Kwani wewe unanijua mimi mtumishi wako, e Bwana Mungu. Kutokana na ahadi yako na kulingana na moyo wako, umetenda makuu hayo yote ili unijulishe mimi mtumishi wako. Kutokana na yale tuliyosikia, wewe Mwenyezi Mungu ni mkuu. Hakuna aliye kama wewe, na hakuna Mungu mwingine ila wewe. Tena ni watu gani duniani ambao wanaweza kufananishwa na watu wako wa Israeli, ambao Mungu wake alikwenda kuwakomboa ili wawe watu wake? Wewe e Mungu ulijifanyia jina na kujitendea mambo makubwa na ya ajabu kwa ajili ya nchi yako mbele ya watu wako ambao kwa ajili yako mwenyewe uliwaokoa kutoka Misri, ukayafukuza mataifa na miungu yake mbele yao. Hata umewaimarisha watu wako wa Israeli kwa ajili yako mwenyewe, ili wawe watu wako milele. Nawe e Mwenyezi Mungu umekuwa Mungu wao. Basi sasa, e Mwenyezi Mungu, ikamilishe ile ahadi uliyosema kuhusu mimi mtumishi wako na kuhusu jamaa yangu kama ulivyoahidi. Nalo jina lako litatukuzwa milele. Nao watu watasema, Mwenyezi Mungu wa majeshi ni Mungu juu ya Israeli. Na jamaa yangu mimi Daudi mtumishi wako itaimarika mbele yako. Maana wewe e Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, umenifunulia mimi mtumishi wako, ukisema, nitakujengea nyumba. Ndiyo maana nina ujasiri kutoa ombi hili mbele yako. Sasa e Bwana Mungu, wewe ndiwe Mungu, na maneno yako ni kweli, na umeniahidi mimi mtumishi wako jambo hili jema. Kwa hiyo na kuomba nyumba yangu mimi mtumishi wako ipate kudumu milele mbele yako. Kwani wewe umesema hivyo. Pia kwa baraka zako nyumba yangu itabarikiwa milele. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Nyumba yangu idumu milele, nyumba yangu idumu na kubarikiwa milele nawe Mwenyezi Mungu. Nyumba yangu idumu na kubarikiwa milele nawe Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, somo ambalo tumesoma siku ya leo ni sala ya shukrani ya Daudi kwake Mwenyezi Mungu. Mnajua mambo mengi ambayo Mungu alimtendea Daudi. Mnajua vitu vingi ambavyo Mungu alimtendea nani? Daudi. Mungu alimuinua Daudi. Mungu alimuita Daudi hata kwa udogo wake akamfanya akawa mfalme. Akawa mfalme mkubwa. Akawa mtu mkubwa. Na Mungu akamjalia ushindi kwa sababu Daudi alienda akapigana na Goliathi na akamshinda. Yule ambaye Mfilisti ambaye alikuwa ndio tishio kubwa kwa Waisraeli. Mungu alimkinga Daudi kutoka kwa mikono ya Shauli alipokuwa anataka kumuua, alipokuwa anataka kummaliza. Mungu alisimama na yeye akamweka mahali pazuri. Mungu alisimama na yeye akamuokoa kutoka kwa mikuki. Na watangazieni ulinzi wake Mwenyezi Mungu, na watangazieni ushindi wake Mwenyezi Mungu, kwamba watu wanapojaribu kuwapiga mikuki, wanapojaribu kuwashambulia, Mungu na akawajalie neema ya kutosha muweze mukaepuka mikuki yao. Mungu alimjalia neema kubwa ya kumwimbia Mwenyezi Mungu. Kuimba sio rahisi. Kama ni sauti, kila mtu ako na sauti, lakini kupata mtu ambaye anamwimbia Mwenyezi Mungu bila kuimba ndio uonekane, bila kuimba ndio uonyesha watu vile wewe unajua kuimba, bali unaimba kutoka kwa moyo. Unaimba kutoka kwa moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Naimba kutoka kwa moyo. Unaimba kutoka kwa moyo. Kwa hivyo ni neema ya kipekee ambayo Mungu alimjalia nani? Daudi. Alimjalia neema ya kutubu. Alipotenda dhambi alikumbuka kutubu. Alikumbuka kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii sala ya Daudi ya shukrani ni ya umuhimu sana hata kwetu. Yaani anaangalia mambo ambayo jinsi Mungu alivyokuwa anamtendea mambo makubwa katika maisha yake. Anasema sina budi kumshukuru. Amina. Sina budi kumshukuru. Unaona mambo makubwa ambayo Mungu anakutendea katika maisha yako, lazima tu ujiunge na Daudi na kuweza kumshukuru nani? Mungu. Lazima tujiunge na Daudi na kuweza kumshukuru nani? Mungu. Mungu amekuponya, amekupa amani, amekukinga na mambo mengi, amefanya tu vitu vingi katika maisha yako. Yaani huna budi kumshukuru nani? Mungu. Neno la Mungu limeanza kwa kusema kwamba kisha Mfalme Daudi akaingia ndani na kuketi mbele ya Mwenyezi Mungu, alafu akaomba hivi. Yaani hivi ni vile tunaingia katika maombi. Naingia kwenye kanisa, unakaa mbele ya Yesu Ekaristi, unazama katika maombi. Lakini siku ya leo tunazama katika maombi na sala ya shukrani. Kama sio Mungu tungekuwa tumekufa. Kama sio Mungu maadui zetu wangekuwa wanatawala juu yetu, wangekuwa washatumaliza. Kama sio Mungu hatungekuwa hata hapa siku ya leo. Ilimkarimu mkono wa Mungu. Kwa hivyo kama imemkarimu mkono wa Mungu, Inabidi tuwe watu wa shukrani. Inabidi tuwe watu wa kusimama mbele yake Mwenyezi Mungu na kumwambia Mungu ni asante, kwa sababu kama sio wewe hatungekuwa hapa. Tuambie Mungu ni asante kwa sababu kama sio mkono wa Mungu, mambo ambayo sio mazuri mengi yangekuwa yamefanyika juu yetu. Kwa hivyo Daudi, tunapojifunza sala ya shukrani, tunajifunza kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu. Tumeangalia mambo makubwa ambayo Mungu ametufanyia katika maisha yetu, mambo mengi. Mimi ni nani, e Bwana Mungu, na jamaa yangu ni nini hata ukaniinua mpaka hapa nilipo leo? Jamani, ujue kuna vitu ambavyo Mungu anafanya katika mikononi mwetu. Watu na digrii zao na masomo yao na pesa zao na mamlaka yao hawawezi fanya. Yaani mimi ni nani? Mimi ni nani kwamba niwe mwana Padre Pio? Mimi ni nani kwamba Mungu akubali kunitumia jinsi anavyonitumia wakati huu? Mimi ni nani kwamba Mungu ananitumia kwenye hiki kiwango kikubwa sana hivi? Ni neema ya kipekee kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Hatustahili, lakini Mungu mwenyewe anatustahilisha. Ametustahilisha. Amefanya vitu vikubwa vinatendeka katika mikononi mwetu. Amefanya muujiza mikubwa inatendeka katika mikononi mwetu. Unaposimama mbele ya Mungu shukuru, simama na neema ya kunyenyekea, kuwa mnyenyekevu. Usianze kujipiga kifua kwamba mimi ninastahili. Hatustahili, ni Mungu mwenyewe anatustahilisha. Amina. Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako Bwana Mungu, zaidi ya hayo umeiahidi jamaa yangu mambo makubwa katika miaka mingi ijayo, na kwamba umenijalia kuona hayo. Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako. Kuna vitu vingi katika macho yetu, kuna mambo mengi katika macho yetu ni makubwa mno, yaani hatuwezi kwa peke yetu, hatuwezi. Lakini tunapomshirikisha Mwenyezi Mungu, tunapoyaleta katika mikono zake Mwenyezi Mungu, Mungu anatupa neema ya kuwezesha. Inakuwa jambo rahisi sana. Mungu anafanya hilo jambo linafaulu. Amina. Linakuwa nini? Linafaulu. Na pia ahadi zake Mwenyezi Mungu juu yetu tutaziona. Kwa sababu Mungu wetu hadanganyi. Akiahidi jambo fulani lazima tutaliona na macho zetu. Daudi anajiweka wazi mbele yake Mwenyezi Mungu. Nikuambie nini zaidi mimi Daudi mtumishi wako, kwani wewe unanijua mimi mtumishi wako, e Bwana Mungu. Wana Padre Pio, tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua Mungu anakujua ndani na nje? Kwa hivyo unapofikiria wakati mwingine kwamba unajificha kwake Mwenyezi Mungu, hutaki Mungu ajue Ama uko mbele zake Mwenyezi Mungu, lakini bado maneno ambayo unasema ni maneno ambayo haielezi wewe ni nani. Ni maneno ambayo haikufungui kabisa kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoenda kwenye sakramenti ya kitubio, je, unajifungua kwake Mwenyezi Mungu? Je, unajifungua kwake Mwenyezi Mungu? Tuwe wazi, tuwe watu tunaposimama mbele yake Mwenyezi Mungu kwa kushukuru, tunakuwa na uwazi. Tuwe watu ambao tuko wazi, watu ambao tunajiachilia kwake Mwenyezi Mungu, watu ambao tunaposimama mbele yake Mwenyezi Mungu kushukuru, haufiji jambo lolote, unajiweka wazi kwa Mungu ili huyu Mungu aweze kukuelewa na kutambua na aweze kukusaidia katika maisha yako. Na Mungu ametenda makuu, miujiza mingi ambayo tunaona Mungu anatenda ni anataka umtambue. Anataka umtambue. Umtambue kwamba yeye ndiyo Mungu. Kuna mambo Mungu ametenda machoni mwetu tumeiona. Kuna mengine tumesoma kwa vitabu, tumeambiwa, lakini yote inaonyesha jinsi Mungu ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Mungu ambaye chochote ambacho ni chake mwenyewe anakilinda. Aliwaokoa Waisraeli kutoka utumwani. Mwanadamu hangeweza. Mwanadamu wa kawaida hangeweza. Ilihitaji mkono wa nani? Wa Mungu. Ndio watoke Misri. Mimi na wewe kuna pale ambapo Mungu ametutoa. Mimi na wewe kuna pale ambapo Mungu amefanya nini? Ametutoa. Aina yote ya Misri Mungu ametutoa. Yaani Mungu haachi watu wake wakae katika maisha ya mateso. Mungu alihakikisha kwamba amewakomboa Waisraeli kutoka Misri na ili wabaki kuwa watu wake.
Tumsifu Yesu Kristo. Ilikarimu mkono wa nani? Wa Bwana. Na Mungu akawaimarisha. Kwa hivyo Daudi anaangalia mambo ambayo Mungu ametenda ni makubwa, ni mambo ambayo sio ya kawaida, ni kazi ambayo kama sio huyu Mungu haingetendeka. Haingetendeka. Kama sio huyu Mungu haingefanya nini? Haingetendeka. Na Mungu mwenyewe aliwaimarisha, amewaimarisha Waisraeli kwa ajili yake mwenyewe, ili wawe watu wake milele, naye awe Mungu wao milele. Watu wangu, Mungu wangu. Hiyo ni neema ya kipekee ambayo ni lazima tu tumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Wameteuliwa jinsi mimi na wewe tulivyoteuliwa kuwa wana Padre Pio, wameteuliwa. Na kwa sababu Mungu unaendelea kutenda mambo makubwa katika maisha ya watu, wanaendelea kulitukuza jina lako, wanaendelea kuambia Mungu ni asante, wanaendelea kuambia Mungu na ahimidiwe, wanaendelea kuambia Mungu, wanaendelea kuambia Mungu kwamba bila wewe hatuwezi. Tumsifu Yesu Kristo. Bila Mwenyezi Mungu hatuwezi. Wana Padre Pio, mimi Father Aga, bila Mwenyezi Mungu siwezi. Wewe kama mwana Padre Pio mama, bila Mwenyezi Mungu hawezi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ukizama katika sala uone vitu vingi ambavyo Mungu ametukinga navyo, haungekosa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ungejiunga na Daudi na uweze kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Ungejiunga na Daudi uweze kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha yetu inaegemea kwa Mungu. Hatuwezi bila Mungu. Hatuwezi bila Mungu. Kwa vile hatuwezi bila Mungu, kwa vile hatuwezi bila Mungu, basi tujaribu kusonga karibu na yeye. Kwa vile hatuwezi bila Mungu, tusonge karibu na yeye. Tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio. Kwa hivyo kila mmoja wetu aangalie maisha yake. Angalia kule ambako Mungu amekutoa.
Angalia mambo ambayo Mungu amekufanyia. Ni lazima tu tumshukuru nani? Mungu. Tunapomshukuru Mungu, unaposikia nyumba yangu itadumu milele. Nyumba ni wewe, nyumba ni familia yako. Nyumba yangu itadumu milele mbele za Mwenyezi Mungu. Nyumba yangu itadumu milele kwake Kristo. Na Mungu atanibariki. Tambua uwepo wake Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Tambua mkono wake Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Tambua kazi ambayo Mungu amekufanyia katika maisha yako. Kazi yako, afya yako, watoto wako. Tambua tu. Unapoitambua, kaunganike na Mungu, kaunganike na hii sala ya Daudi ya kumshukuru Mungu. Huwa nawaambia na nasema, unaposhukuru ni njia moja ya kuomba zaidi. Unaposhukuru njia moja ya kufanya nini? Ya kuomba zaidi. Kwamba unatambua sio kwa bidii zangu. Sio kwa bidii zangu, kuna vile Mungu ameshughulika katika hali yangu yote ya maisha. Kuna vile Mungu aliingilia kati, sio bidii yangu. Kwa hivyo sifa na utukufu zimrudie nani? Mwenyezi Mungu. Kushukuru ni kwa njia ya sala, njia ya sadaka, njia ya majitoleo, njia ya kusaidia wasiojiweza. Neno la kushukuru ni neno la kimungu. Na tukishukuru tutaongezewa zaidi. Tukishukuru tutaongezewa nini? Zaidi. Naomba hiyo neema ya Mungu. Naomba haya mazuri ya Mungu iwe katika maisha ya kila mmoja wetu, ili tuwe watu wa kushukuru Mungu. Tambua kazi ambayo Mungu amekufanyia katika maisha yako. Mwana Padre Pio, angalia nyuma na angalia kule ambako anakupeleka. Ni Mungu. Ingekuwa mwanadamu ama yangekuwa mapenzi ya mwanadamu, haungekuwa mahali penye uko saizi. Ungekuwa mahali pabaya zaidi. Ungekuwa unaumia zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe Mungu, tuwe watu wa kushukuru, tujiunge na Daudi usiku wa leo kwenye maombi yetu ya leo. Ni maombi ya shukrani. Shukuru tu Mungu. Na najua tukisali haya maombi ya kushukuru Mungu kupitia njia ya shukrani, milango itafunguka na baraka zitaingia sana katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na nyumba yetu itabarikiwa, tutadumu katika mikono yake Mwenyezi Mungu milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo katika maisha yetu. Na waitisheni na nguvu zake Mwenyezi Mungu.
Naitisha na moto kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu, na pia Mungu, naomba neema ya kipekee ya kutukumbusha kule ambako umetutoa, ya kutukumbusha kwamba kama sio wewe hatungekuwa hapa saizi, ya kutukumbusha kwamba ni wewe uliyetuponya, ni wewe uliyetupa kazi, ni wewe uliyetupa hii ndoa, ni wewe uliotufungulia njia, ni wewe ndio ulianzisha hii miradi. Naomba Mungu unapotukumbusha hivyo na tukiangalia kule ambako umetutoa na jinsi umetutoa hata katika mikono za maadui, Mungu tunaomba tunakushukuru, tunaomba tukikushukuru kwamba endelea kutulinda, endelea kutukinga na mabaya ya shetani, endelea kutupa amani na nguvu za kuendelea kutumikia. Mungu usikubali tukwame au tufanyie chochote kibaya. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee tu kutendeka. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Mungu tunasema ni asante kwa ulinzi, ni asante kwa baraka, ni asante kwa mambo mengi ambayo unatenda katika maisha yetu. Kwenye maombi ya leo yetu ya leo ya shukrani, naomba ukapokea shukrani zetu. Unapopokea shukrani zetu, naomba utuongezee baraka, utuongezee nguvu za kutumikia, utuongezee vipaji, utuongezee mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Mungu, endelea kutenda, endelea kuimarisha, endelea kutuponyesha. Kama Daudi, endelea kutembea na sisi, endelea kutulinda na kutukinga na mabaya yote ya shetani. Mungu, wewe ndio tegemeo na kimbilio letu. Tulinde na tutetee. Na achilia uponyaji, na achilia nguvu, na achilia neema ya kusali na kushukuru Mungu, na achilia mazuri ya Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya yote ya shetani. Napoenda kuwabariki, naomba baraka yake Mwenyezi Mungu ikanene mema katika maisha yenu. Naenda kuwabariki, naomba ikuwe katika maisha yenu. Nimeshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na Padre Pio. Jiunge na sisi kwenye kumshukuru Mungu. Mama Bikira Maria, tunaomba hiyo neema, tuombee na sala zetu zifike kwa Mungu za kumshukuru. Na wabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli maombi yetu ya leo ni ya shukrani. Shukuru tu Mungu kwa maisha yako, hata kwenye changamoto. Kwa njia ya kushukuru, utashangaa vitu ambavyo Mungu anaenda kututendea katika maisha yetu. Baraka zitaingia, uponyaji utaingia, miujiza itaingia, na tutaunganika na Mungu kwa njia ya kipekee. Ni Father Aga, na wapenda, tuzidi kusali.